Konki, moja ya interview zinatembea sana hivi sasa mtandaoni, umesikika ukieleza kwamba uliwahi kuwa na mahusiano na Monalisa. Hili likoje Konki Master?
Yeah, nimewahi kuwa naye baada ya kuachana. Yeye aliachana na George Tyson, alikuwa ni director wa movie, alikuwa ni Mkenya, alipata ajali akiwa anatoka Dodoma. So nikawa na Monalisa, lakini nilimkosea sababu 2023 mimi nilienda kusoma Nairobi. So nikawa na mwanamke anaitwa Banis. Baadaye Banis akanipigia simu anataka matumizi. Sasa nilichokosea kwa Monalisa, sebleni pale pale nikamtumia pesa Banis. Kwa Monalisa alinimind. Monalisa alikuwa ananipenda sana, tulikuwa tunapenda sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi tukikutana Monalisa hivi hawezaki kujizuia, sababu ananipenda na mimi nampenda pia. Lakini mara ya mwisho mimi nimekutana naye Mikocheni akiwa na mtoto wake anaitwa Kenzo. Nikamkumbatia Kenzo, Monalisa akanambia mimi naenda nyumbani. Nikamweka Kenzo kwenye gari ya Monalisa, sio gari yangu, wakaondoka. So huwaga mimi na Monalisa tukikutana hivi kuna vitu vina sense. Kwa hiyo Monalisa apendagi kuniona.
Lakini mpaka hivi sasa bado unampenda Monalisa?
Yeah, namheshimu kwa sababu ni bongo movie anayejiheshimu. Monalisa anajiheshimu sana. Ni mama bora. Ni mama bora kwa watoto wake. Sio mpumbavu wa mitandao. Sio mjinga shamba umaarufu. Katika bongo movie wanaojiheshimu ni Monalisa. So najuta kumkosea Monalisa.
Sawa, Konki Master, hii pengine wengi walikuwa hawaijui, nikiwepo mimi. Mimi pia nilikuwa sijawahi kufahamu kama ushawahi kuwa kwenye mahusiano na Monalisa. Pengine watu wangependa kufahamu namna mahusiano yenu yalivyoanza, mlikutana wapi na muunganiko wenu ni momenti zipi ziliwafanya muungane wewe na Monalisa hatimaye mkawa wapenzi?
No, tulikutana na Mona, na Mona nilikutana naye ilikuwa Mbezi Kimara. Yeah, I remember Mbezi Kimara. Baadaye nikawa naye nyumbani kwangu Mwenge, nyuma ya TRA. Tukakaa. Kosa tu nilolifanya kuongea na mwanamke mwingine wakati nimekaa naye sebuleni. So that was a mistake I did. Lakini ana mahusiano yake. You have to understand I respect you. Na ninachokuheshimu sana, unatunza watoto wako vizuri. Alafu na kitu kingine, wewe sio limbukeni wa mitandao. So nahitaji mwanamke kama Monalisa anayejiheshimu, lakini Monalisa sasa hivi sio mwanamke wangu tena, kwa sababu huenda huko ana mahusiano yake. Ila mimi ninachojua watoto wake, ule binti wa kike aliyesomaga na Paula pamoja na Kenzo. So this is life.
Sawa.
Niona hata mkija hapa nyumbani kwangu, mimi sina mwanamke. So kuna kipindi nahitaji mwanamke, lakini mwanamke awe na akili kama Monalisa. Lakini sasa hivi siwezi kumpata Monalisa. Huenda ana mahusiano yake mengine.
Umekuwa unakwepa swali langu, nimesema bado nampenda Monalisa.
Nampenda vibaya mno. Mona? Na yeye, yani unajua kwenye mahusiano kuna kitu mkikutana hivi, kuna mtu lazima umkwepe. Mnapendana lakini lazima umkwepe, kwa sababu mkigusana tu Kuna kitu kinatokea. So kwa Mona iko hivyo. Mona hata akinionaga sehemu yoyote ile anakuambia yule nampenda sasa. Yani apendagi, yani nilimkosea. So I apologize. Live your life, enjoy your life with your family. So Mambas 24 tunakutakia mema. Maisha yanaendelea.
Sawa, Konki, ni kipindi gani ambacho upo kwenye mahusiano na Monalisa kilikuwa kipindi kizuri sana kwenye maisha yako ya mahusiano?
Ya, toka tumekutana. Mona hata driver wangu mimi alikuwa nikimwambia mpeleke Monalisa kwao, anakwambia ni mimi nikitongozwa na mwanaume yote namtemea mate. Na driver alikuwa ananiambia hicho kitu, Mona anakupenda, so she's beautiful, she's a good mother. Kwa hiyo ni mimi ndo niliyemkosea Monalisa. So bless.
Konki Master, mahusiano yako na Monalisa yalidumu kwa muda gani? Mwaka, miezi mitatu, minne, mitano?
Sio mwaka, kama mwezi tu. Yani nilipokosea tu. Nilipokosea tu kutuma, yani kuongea na mwanamke ule Mkenya anataka hela, Mona alimind. Kwa hiyo hilo ndo kosa langu. So this is life.
Na ilikuwa ni miaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa kipindi nani? Ilikuwa ni 2005, nimeshatoka Uswizi. Yeah, nimeshatoka Uswizi. Nilienda Uswizi nikarudi, ndo nikawa na 2005, miaka hiyo 2005, kipindi disco ni Billicanas Lamboe.
Okay. Hapo ndo mtoto Mona kajaa.
Yeah.
Sasa kama mahusiano yalikaa kwa mwezi mmoja tu, Konki Master, huyo Mona mwenyewe kuna vitu ulifaidi kweli?
Acha ujinga.
Konki Master, nimekuona machoni mwako namna unavyomzungumzia Mona, unazungumza kwa hisia sana, unazungumza kwa utulivu mno, ni tofauti na interview zingine ambazo tumewahi kuwa tukizifanya. Ikitokea sasa labda Monalisa anasema hata yeye kwa muda huu yuko single, ingawaje ana familia na watoto, na bado anakupenda, unaweza ukakubali muishi pamoja?
Yeah, niko tayari kuishi na Monalisa. Yaani kwenye maisha yangu nimekaa na Mama Maria, binti yangu wa kwanza, nimekaa na Mama Wile, nimekaa na Feti, nimekaa na Linda, nimekaa na huyo Mkenya, nimekaa na nani, lakini katika wote Monalisa. Yeah, katika wote.
Haujapata kabisa the best kama Monalisa.
Nimekwambia hivi, mamake Maria, hata Maria anajua baba na mama hawezi kurudiana. Alafu mamake Wile huyo wa Shabongo anajua, yani ni ngoma ngumu. Kuna Linda, kuna Banis, kuna Fatuma, Feti, Mama Karen, lakini kuna Jackie ambaye ni dada yake na Machapta. Lakini mwanamke ambaye the best to me ni Monalisa. Kwa hiyo hata tukija kukutana tukarudiana, najua naishi na mwanamke bora, lakini for now ana mahusiano yake. Ila mimi ni Putin, naishi bila mke. Natafuta mke bora.
Watu watajiuliza miaka yote hiyo ambayo umekuwa ukiishi Konki Master, haujapata kweli mwanamke wa kuishi naye, unatafuta mke bora mpaka lini? Utatafuta mpaka lini mke bora?
No, unajua dunia sasa hivi baba zetu mababu zetu ndio walifaidi wanawake, lakini sasa hivi unaweza ukawa na mwanamke lakini ni lidangaji tu. Na huyo mwanamke sasa hivi ukimpata Unaweza ukawa umekaa hapa, mamaka akapiga simu, naumwa, namuomba mkeo aje. Kumbe wamepanga mpango na mamake ili likapigwe miti. Kwa hiyo unakuta una mwanamke unaishi nao lina wanaume wanne. Unajua ndio maana hii dunia hii ni ya shetani. Unajua sasa hivi unaweza ukapigiwa simu, yaani mkeo anashirikiana na mamake kwenda kudanga
Kwa mchepuko.
Kwa mchepuko, alafu mama anajifanya mgonjwa, alafu nauli unatoa wewe ili kwamba nenda kwa mama mkwe, kumbe linaenda kule halifiki hata kwao, yani kama linakaa Tabata. Sio, umeelewa vizuri?
Nakupata.
Yaani kama hapa nyumbani kwangu Bahari Beach, yaani mkeo anaweza akacheza mchoro na mamake ukampa hadi nauli, kwao ni Tabata. Kumbe mama na binti wanashirikiana. Yaani mama anajua madanga yote ya mtoto wake.
Maandiko alisema mtoto mpumbavu mzigo wa mamake.
Litoto lolote shenzi ni limzigo la mama, kwa sababu mama lilibeba tumboni miezi 9. Ndio maana mimi mademu hawa ni bora hata niumwagilie moyo, nipige vitu vyangu nilale. I don't give a shit.
Sawa Konki. Umetaja wanawake kadhaa hapo, Mama Karen, umetaja Linda, umetaja ndo kuna huyo Monalisa. Ni wanawake gani mastar ambao ushawahi kuwa nao kwenye mahusiano na haujawahi kuzungumza popote? Pengine hii itakuwa mara ya kwanza unazungumza. Pamekuwa na kimya hapo. Konki. Nimekubana penyewe. Konki, tupe exclusive hiyo. Mmoja tu, mwingine ambaye ni star ambaye ushawahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Niache.
Mmoja tu Konki.
Niache.
Mmoja tu Konki Master.
Ewe niache.
Konki Master mmoja. Labda nikutajie afu utasema yes au no.
Sema.
Irene Uwoya.
No.
Jacqueline Wolper.
No.
Gigy Money. Asante sana.